Habari zenu. Hii simu inatoanga kichwa yangu kubwa sana bana. Hii simu inatoanga kichwa yangu kubwa sana. Ama nyinyi mnaona kichwa yangu ni kubwa sana bana. Oh, I'm here again. Mimi nilikwambia I'll give you update. I'll give update each and every step. Venye Senior Dave ana move, I do analysis. Akisema akifanya kazi nzuri lazima tupongeze Senior Dave. Lazima tupongeze Senior Dave na Njagi. They are doing a great job. Hapa tuwezi sema they are doing a bad job. They are doing a great job and they are trying their little best for them to get the child, for them to get KDF's child. I'm very sure kama ingekuwa KDF wako na hawa hawangefikia mahali wamefika sahi. And I hope Mungu atajalia Senior Dave na Njagi wafanye hiyo kazi venye inastahili. Kwanza wacha nikwambie kitu hapa duniani. Serikali inakuanga na mkono mrefu. Mimi sikujua itafika mahali imefika sahi. Na penye Njagi alikuwa na explain yale maneno, nikasema hapa I don't have hope. Anyways, leo hatuendi kurandaranda usiku, leo napumzika. Yeah, unajua most of my videos, yeah, ni video ambayo nafanya 3 minutes, 4 minutes, 7 minutes, ikienda sana ni 8, but cannot go more than that. Kulingana na I'm also busy and I also have to grow my channel. Na kazi ya YouTube sio kazi rahisi kwa YouTube. YouTube ukikosa kupost utapata watch hours zinarudi chini, subscribers zinarudi chini, viewers zinarudi chini. So we must push it daily. Ukiwa na YouTube channel, YouTube channel needs seriousness. It needs seriousness unless you're not busy, unless you don't depend on YouTube sana. But kama hauna kazi ingine, ni kazi ya YouTube ndio unafanya, you need to post in a day, ikiwezekana with a different account and you are posting in one account. You need to post at least video 10 na in a day. Kama uko serious hiyo, kama hiyo YouTube ndio umedepend on, you need to do much as venye inawezekana. Na my friend, YouTube hiyo kazi rahisi. Ndio maana wanaona wengi wanakuanga na subscribers wengi, lakini they don't get money because wafiki ile kiwango inatakikana. Okay, let's proceed. Let's do what? Let's proceed. I don't like how these people are calling me. Okay. Senior Dave is doing a great job. Njagi is doing a great job. Because for them to achukue muda time yao hadi watafute hadi tu wapate mahali pastor yako, it's not an easy job. Kwanza, I didn't know Njagi is such kind of serious person. Kumbe shetani mtu mbaya, shetani, the devil is a liar. Mimi sikujua Njagi is a that serious man as such. Venye sahii namuona. Njagi is doing great job. He's very, very, very serious. He's very, maana yake akili yake hata wakati alikuwa anaongea na wale wanawake pale, akili yake haiko hata hapo. Anataka ile gaidi. Wisha no atampata. Atampata. Mahali imefika Njagi atapata yule mgaidi. Hakuna haja nikudanganye. Hakuna haja nifanye nini nidanganye. Na hakuna haja niseme kitu ambayo sio. I know Njagi is going to get that gaidi. And let's pray so hard Tupate mtoto akiwa hai. Tukipata mtoto akiwa hai, mimi nitashukuru tu Mungu na I will really thank God. Njagi, ukimaliza hiyo kazi hivi, make sure tujue Baba Kafue kesi yake imefika wapi. Baada ya maneno najua huyu mtoto mtapata. Mimi so long as umempata hai, lakini naomba sana apatikane akiwa hai. That's what I'm requesting. And that's hiyo ndio ombi langu. Na huyo pastor, let me tell you, huyo pastor ni mtu sio mtu ya kuacha hai. And I know huyu Veronica, so called the wife, KDF's wife, hawataishi pamoja tena. Sijasema wale wanawekanga manini kwa kiuno ni mbaya, but most of them sio wanawake ya kuoa. Ukishapata mtu anaweka nini kwa mkono, kwa mguu, ametoboa masikio si mara 20, hadi meno, kitovu, matiti, those are not kind of wives. Huwezi oa bibi kama hayo. Unajua watu wanawake wanasemanga asijui ukiwa bibi ambaye anafanya kwa bar, huyu sio bibi. Sio msichana kutoka kwa bar. No, not all people are working in bar wako si kupenda kwao, wanatafuta pesa. But unaweza pata mtu anafanya kazi kwa bar hata hajatoboa masikio. So we need to choose wives while getting married. Otherwise, mimi napongezi tu Njagi. I know you are going to get what you want. Na nilikuwa naomba sana, mkishapata huyo mtoto uungana na Freddy, mtafute Grace. Maanake Grace is in a very dangerous place. Uungana na Freddy, mtafute Grace mkiwa wawili. Otherwise, my good friends, mimi nashukuru tu kwa wale wamesimama na mimi kwa hii channel yangu. Mungu azidi kukubariki mahali popote huko, usisahau kusubscribe. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation. Bye bye. Let's meet tomorrow.